Sepetuko, kurunzi ya falsafa, falsafa ya matukio, hadubini ya uhalisia.
Mwanasaikolojia Chris Hart amesema kwamba mshahara ambao unapata huwa mdogo punde unapoanza kuulinganisha na mishahara ya watu wengine. Ukiwa unapata shilingi 1,000 halafu usikie kwamba jirani hupata shilingi 2,000, mara moja mshahara wako unaanza kuwa mdogo. Kuanzia hapo hutaona kwamba unalipwa mshahara mkubwa kuliko mamilioni ya wengine. Hebu niseme hivi kwamba sifa hiyo ya mwanadamu ndiyo serikali ya Kenya haijabaini wala hata haijui. Ni kana kwamba haina wasomi wa nyendo za wanadamu. Ukiwa mkuu wa serikali na hali unaweza kuruhusu baadhi ya watumishi wa serikali walipwe fedha ambazo hata si sawa na marupurupu ya starehe ya watumishi wa ngazi za juu serikalini, basi hujui mbinu za kuongoza serikali. Serikali iliyokomaa mfano ya Uingereza ikimpa waziri mkuu milioni kwa mwezi itahakikisha malipo ya chini kabisa kwa siku kote Uingereza yanaweza kumpa raia chakula mara tatu kwa siku na kumlipia malazi. Nchini Uingereza malipo ya siku ni ya chakula cha siku mara moja tu. Na ndiyo nitasema hivi kwamba iwapo marupurupu ya kustarehe ya waziri wa elimu ni shilingi 80,000 na hali mwalimu mkuu wa shule anapata mshahara wa shilingi 70,000 kwa mwezi, basi serikali haijatumia mbinu zifaazo za kuratibu vyema mishahara ya watumishi wa serikali. Ni mwanadamu yupi atafanya kazi akiona kwamba licha ya kisomo chake cha chuo kikuu mshahara wake hata si sawa na marupurupu tu ya mtu anayesimamia wizara? Mwalimu yupi atasahihisha vitabu vya wanafunzi 300 kwa siku, kazi anayoifanya kila siku, na hali mshahara wake wa mwezi hata si sawa na masurufu anayopata waziri akizuru mahala kwa siku moja? Ni mwalimu yupi mwenye majukumu ya kuwafunza watoto wasiojua lolote hadi wajue kusoma atavumilia mshahara wa shilingi 15,000 kwa mwezi, na hali anasikia kwamba waziri mkuu amesafiri New York na kulala kwenye Waldorf Astoria Hotel inayolipwa shilingi 600,000 kwa usiku mmoja? Nani anaweza kuitetea serikali kama hiyo akisema haina fedha na hali inafadhili ziara ya mawaziri 10 kuandamana na rais kwenye ziara ya siku 4 mjini London, huku kila mmoja akitumia masrufu ya laki na laki za pesa kwa siku moja? Hebu niseme hivi kwamba Sepetuko imesema awali na itasema tena kwamba Afrika na Kenya si maskini, kile hukosa ni uongozi bora. Uongozi bora lazima ukumbuke kwamba kile ambacho huibua tatizo ni pengo linalodhihirika kati ya mshahara wa chini na mshahara wa juu. Ukimlipa waziri shilingi milioni 1 kwa mwezi, basi mshahara wa chini kabisa nchini uwe shilingi 100,000 kwa mwezi. Ukiona huna fedha nyingi za kufadhili mishahara mikubwa, basi lipa waziri shilingi 400,000 na mwalimu shilingi 50,000. Kumlipa waziri shilingi milioni 1 halafu mwalimu shilingi 15,000 ni sawa na kuwatusi walimu. Kisa kingine kinachosababisha ongezeko la migomo ni serikali kuruhusu mishahara ya laki na laki za fedha kwa watu wasio na umuhimu sana katika jamii, mfano wabunge. Tumezungumza na Wakenya majuzi kuhusu umuhimu wa wabunge katika maisha yao, hasa wakiwalinganisha na madaktari ama walimu. 100% walituambia kwamba mbunge hana umuhimu wa moja kwa moja kwao. Hata asipokuwepo maisha ni mazuri zaidi, maana hawatasikia maneno yasiyofaa kwenye mikutano ya siasa. Lakini daktari anahitajika, walimu wanahitajika, jamii inawahitaji kikazi na hata miongoni mwao, maana taaluma hizo hutoa watu wanaoongeza mwelekeo mwema katika jamii. Hasira ambayo walimu na madaktari wameonyesha ina sababu, na sababu hiyo ni serikali kukosa kuelewa umuhimu wa kupunguza ukubwa wa pengo kati ya mshahara wa juu na ule wa chini. Pengo la mshahara wa milioni 1 na 15,000 ni dhambi, ni zaidi ya choyo. Na ndilo Sepetuko. Mimi ni Wellingtone Nyongesa.
Sepetuko, kurunzi ya falsafa, falsafa ya matukio, hadubini ya uhalisia.